Tunamaliza sasa na makan qarib, hii ni wapi? Tushajua ni ardh al-mahshar. Ardh al-mahshar ni wapi? Ardh al-mahshar ni wapi? Jawabu ya swala hili amelijibu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu Maimuna ambaye maulatu Nabii sallallahu alayhi wasallam anapokea hadithi hii fi al-Musnad, Musnad al-Imam Ahmad wa Tabarani wa ghayruhu. Anasema qultu ya Rasulullah, nilisema kumuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, aftina fi Bait al-Maqdis, tupe fatwa kuhusu Bait al-Maqdis, tupe fatwa kuhusu Bait al-Maqdis. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa kabirul muftin, yeye ndiye mkubwa wa mufti wote katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yantiqu anil hawa as-sadiqul masduq, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. فقال المصطفى صلى الله عليه وسلم بيت المقدس أرض المحشر والمنشر. في رواية هي أرض المحشر والمنشر. بيت المقدس iliyoko Sham, ile ambayo leo imepokonywa kutoka kwenye mikono ya Waislamu ikachukuliwa na watu wasiokuwa Waislamu. Ile ardhi Bait al-Maqdis ile ambayo iko Sham, Mtume alayhi salatu wasalam anabainisha fi al-hadith sahih annahu ardh madha al-mahshar wal-manshar, ndio ardhi ambayo watu watafufuliwa juu yake. Na manshar ni ardhi ambayo watu watatoka kutoka kwenye makaburi. An-nushur ni kutoka kwenye makaburi na hashar ni kukusanywa. Kwa hivyo watu watatoka kutoka kwenye makaburi yao, wanatoka pale Sham na madha aidan, na kufufuliwa hashar itakuwa yote hashar katika ardh ash-Sham, Bait al-Maqdis, ardhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza katika aya mbalimbali katika Qur'ani, ardhi ambayo ameibariki, ila al-ardhi allati barakna fiha, na katika aya nyingine haulahu subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Wa li Sulaiman ar-riha 'asifatan tajri biamrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Hiyo ni Sham. Kwa hivyo aya nyingi ambazo zinazungumzia kuhusu barakna fiha ni ardhi Sham, ambayo wanaita wanazuoni ardhi ijtimai al-anbiya, ni ardhi ya kukutana manabii walipokutana, na ardhi ya Mi'raj. Hii ardhi ya Mi'raj alipoinuliwa Mtume alayhi salatu wasalam kutoka kwenye ardhi hiyo ya Bait al-Maqdis kuelekea as-sama, ndio ardhi ambayo itakuwa ni ardhi al-mahshar. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ardhu al-mahshar wal manshar, ituhu fasallu fi, nendeni katika ardhi hiyo mkaswali. Fa inna salatan fihi, kwa sababu sala katika ardhi hiyo ka alfi salatin fi ghairi, ni kama sala 1000 katika ardhi nyingine isiyokuwa hiyo. Ukishatoa Masjid al-Haram na ukishatoa al-Masjid an-Nabawi. Ituhu fasallu fi, nendeni katika ardhi hiyo mkasali hapo katika ardhi hiyo. Allahumma urzuq almuslimina salatan fi hadha albayt ya rabb alalamin. Ituhu fasallu fi, nendeni katika ardhi hiyo mkasali. Fa inna salatan fi, sala katika ardhi hiyo ka alfi sala, ni kama sala 1000 fi ghairihi, katika ardhi nyingine isiyokuwa Bait al-Maqdis. Kisha baadaye hadithi inaendelea, ni ndefu, tunaikata kwa sababu ya wakati. Kisha baadaye Maimuna radhiallahu anha maulatu nabii sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Mtume, araaita in lam astati' an atahammala alayhi, je, waonaje ikiwa siwezi kwenda kuswali mimi mwenyewe nikafunga safari mpaka huko nikenda? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha an tattakhidha madha zaitan, atukue mafuta ayapeleke kule kwenye Bait al-Maqdis, yusraju fi, ili yale mafuta yende akawashe taa Kule katika Bait al-Maqdis. Faman fa'ala dhalik, yule atakayefanya hivyo, kaman ata, ni kama yule ambaye amekwenda kaswali katika Bait al-Maqdis. Kaman ata ni kama aliyekwenda kuswali katika Bait al-Maqdis, kupeleka mafuta yatakayokwenda kuwasha taa katika Bait al-Maqdis ni sawia na yule aliyekwenda Bait al-Maqdis akaswali pale ndani. Alimwambia Maimuna radhiyallahu anha. Kwa hivyo min hadha alhadith ayu alikhwa nastafid, tunapata faida ya kwamba ardhul mahshar wa ardhul manshar aina ash-Sham, Bait al-Maqdis. Usije ukaniuliza swala gumu ambalo siwezi kulijibu, ukaniambia watu wamezikwa kikoani, watu wamezikwa kikoani, tunazikwa kikoani. Ardhul al-manshar ni Sham, inakuwaje? Usiniulize kuuliza swala hili, ni ufahamu na tujue bi anna Allah ala kulli shay'in qadir. Bas, nu'minu bil ghaib wa nu'minu bi anna ma akhbara bihi al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa huwa sadiqul masduq annahu wahi min indillahi tabaraka wa ta'ala. Paka hapo, usiende tena kule mbali ukatafuta tafuta vile vineno vile. Allah subhanahu wa ta'ala yatwi hadhihi al-ardh, anaikunja ardhi hii. Ni kweli ama si kweli ikhwan? Sasa kitu gani kinaweza kumshinda Allah azza wa jalla akaikunja hii ardhi akaifanya sehemu hii na hii na hii na hii yote iende kakutane Sham? Na ile Sham itakuwa ni ukubwa wake aina gani? Allah subhanahu wa ta'ala a'lam, anajua. Na watu wote hivi sasa wanadamu juu ya ulimwengu huu ni bilioni 7. Wale waliofariki ni bilioni ngapi? Ni trilioni ngapi waliofariki? Na wale watakaokuja ni trilioni ngapi? Hawa wote watatoshea katika Bait al-Maqdis. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.